Mimi naitwa Dr. David Mchenya, physiotherapist, ni senior physiotherapist ambaye anashughulika na mambo ya mazoezi tiba. Kwa hiyo hapa nilipo nitajaribu kuongelea tatizo ambalo linasumbua watu wengi, linaitwa katika lugha ya kigeni inaitwa Bell's palsy au facial palsy, yaani kuparalyze, kunani kukupoteza, kunani kupooza kwa upande wa sehemu ya uso nusu, jicho linakwenda upande, mdomo unakwenda upande. Kwa hiyo unakuta na ulimi, unakuta hata kama unakula chakula hupati kusikia vizuri ile ladha ya chakula chochote unachokula. Na hiyo mpaka sasa hivi haijulikani sababu zake hasa zinazosababisha hiyo kitu inatokea. Lakini inawezekana mtu amelala, kalala salama, akiamka asubuhi anakuta mdomo umekwenda upande na jicho limekwenda halifungi, linakuwa wazi. Na kwa mfano nikitoa mfano kama mimi mwenyewe, unakuta jicho, mdomo unakwenda hivi, jicho linakuwa wazi. Mdomo umehamia huku, jicho moja halifungi, linakuwa wazi. Ukilala linakuwa wazi. Kwa hiyo sababu ambazo hazijulikani, lakini kitaalamu watu wanahisi kwamba inawezekana ni virusi fulani huwa vinajaribu kushambulia mshipa wakati fulani, wakati labda umelala usiku, ukiamka asubuhi hali inakutokea. Sasa kuna kitu kingine inaweza katokea. Ikatokea kwamba una paralyze kwa labda mtu umepigwa panga na umepata ajali, umepigwa panga labda na watu fulani, sehemu ya mshipa ule ikatokea hali ile, au umeugua magonjwa mengine, kama kuna kipindi ukiugua sana nani virusi kama vya ukimwi vile, na wenyewe unaweza kukuta mdomo kwenda upande na jicho ndio kama hivyo. Au umefanywa operation kwa mfano, wamegusa ile sehemu ya mishipa, mdomo na kwenda upande, jicho kama hivyo. Au inaweza katokea kitu kimetokea labda kwa mfano na kansa imetokea sehemu fulani ikagusa maeneo yale. Sasa ikigusa na yenyewe unakuta inatengeneza mfumo na hali kama hiyo hiyo. Kwa hivyo mambo yote hayo unajaribu sasa kuangalia hii sababu yake ni nini. Kwa hiyo matibabu yake yanakwenda kulingana na sababu zake. Kwa hiyo matibabu yake hasa ni kufanya mazoezi ya kujaribu kuzifanya zile sehemu ambazo zimepooza ziweze kupata nafuu kwa kuongeza uwezo wa kuweza kujirudia polepole kwenda kwenye nafasi yake ya awali. Kwa mfano, unaweza kutumia kama kuna mashine ambayo huwa inajaribu kuchochea nguvu na kurudisha mawasiliano katika upande ule, au unaweza kutumia, kuna dawa kama mtu umetokea virusi umeshambulia na nini, ukiamka asubuhi na nini, kuna unatumia madawa ambayo yanaweza kusaidia kidogo kuingiza na hali fulani ya kutibutibu wale virusi. Alafu kuna mazoezi mengine ambayo unaweza kutumia kama barafu na vitu kama masaji na vitu vingine kama mtu mwenyewe sasa unamwambia awe anakazana kupeleka mdomo upande ambao kumehama na jicho. Kwa hiyo inasaidia zaidi kurudisha ile sehemu iliyokuwa imekwenda upande kurudi katikati. Kwa hiyo basi hali kama hiyo ikijitokeza, watu wasiamini kwamba labda huyu karogwa au tumetokea kitu fulani, labda hivi haelewani na mtu, labda kakorofishana na mtu. Hii inatokea, unakuwa umelala, inatokea asubuhi. Sasa sije katokea asubuhi, mtu kakorofishana na mtu jana yake, tayari mtu akakimbiza mawazo yake kwamba karogwa au nini. Hiyo yani kuna virusi vinaweza katokea, labda kazungumza vibaya, alafu na vyenyewe vikashambulia, vikaunganishia ile nani ile tatizo ikaonekana na yule. Kwa hiyo uadui hautaisha, kumbe sio. Unaona, ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo watu waelewe kwamba hivi huwa ni virusi, na wengine atokea ajali, mtu kaanguka labda kapigwa panga sehemu zile za sehemu ya uso, mshipa ule umeguswa, inatokea mdomo na kwenda upande, jicho na vitu kama hivi nilivyovieleza toka mwanzo. Na vile vile inaweza watu wakachanganya na kiharusi. Kiharusi ni kingine, Na ile kupooza kwa nani sehemu ya uso ni kitu kingine, japokuwa unaweza mtu kafikiria kwamba huyu amepata nani kiharusi cha uso. Hapana, hii ni kitu nyingine, hii ni ya upande wa uso tu. Kupooza kwa kiharusi ni nusu ya mwili, japokuwa na yenyewe kupooza kwa uso na ule nusu ya mwili na yenyewe inaweza kaonekana kama hivyo hivyo, mdomo umekwenda upande na jicho na nini, lakini sio, ukiangalia sana kitaalamu unakuta vitu vinatofautiana. Sehemu ile ya nani kuparalyze kwa uso ambayo nimeielezea toka awali huwa ni usoni tu, sehemu ya sikio, mdomo na jicho. Kwa hiyo basi watu nawaomba sana, watu wasifikirie tu mambo kwamba hiki kitu na upepo mbaya, sijui imekuwaje, tafuta damu ya njiwa mwekee nani itapoa. Hiyo yote ile ni kama watu tu wanapoteza muda na kudanganyana. Hivi lazima uende kwa wataalamu ambao wa mazoezi tiba, watakufahamisha, kwa sababu wao watajua chanzo cha hiyo kitu ni nini. Kwa hiyo watu wasio wanafikiria, ukiacha mdomo kweli unakaa huko na jicho inakaa hivyo hivyo. Kama nafikiri watu wote, watu wengi mnawaona jicho na mdomo imekwenda upande. Nendeni kwa wataalamu wa mazoezi tiba na ambao wanajua, wala hakuna kuchanja wala nini, wanaelewa kiki kitu kimeanzia wapi na atakitengeneza vizuri, na mwisho wa siku unajikuta mdomo umerudi na jicho limekaa vizuri na mambo yote yanakaa sawa.